Wapelelezi katika sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer ya mabilioni ya fedha wamepanua wigo wa uchunguzi wao baada ya taarifa ya Waziri wa Biashara na Viwanda Peter Munya kuwahusisha maafisa wa ngazi za juu serikalini na sakata hiyo.
Katika taarifa yake, DCI Munya amesema alipokea maagizo na shinikizo kutoka kwa baadhi ya viongozi wakuu serikalini ili kutoa fedha zaidi kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa hayo. Mel Miendo anaarifu zaidi.
Waziri wa Biashara na Viwanda Peter Munya ndiye shahidi mkuu katika sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Munya ambaye ni wakili aliandikisha taarifa kwa DCI Jumanne, ambapo duru za karibu zimeambia NTV kuwa alimtaja kiongozi mwenye ushawishi serikalini na ambaye anashikilia wadhifa mkubwa katika chama tawala cha Jubilee. Duru zaidi zinasema kuwa Munya pia alimtaja katibu katika Wizara ya Mazingira na Wanyamapori Susan Koech. Koech aliyehojiwa na DCI Jumatatu alikuwa katibu katika Wizara ya Afrika Mashariki wakati Munya alipokuwa waziri katika wizara hiyo. Wizara ya EAC ndiyo iliyokuwa na mamlaka ya kusimamia ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Idara inayohusika na ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer imehamishwa mara tatu tangu serikali ya Jubilee ilipoingia madarakani mwaka wa 2013. Awali idara husika ilikuwa katika Wizara ya Ugatuzi, kisha ikahamishwa hadi Wizara ya Mazingira kabla ya kuwa chini ya Wizara ya Afrika Mashariki. Inadaiwa kuwa Munya alitakiwa kutia saini baadhi ya stakabadhi zilizopendekeza kuongezwa kwa takriban shilingi bilioni 4 katika mradi wa mabwawa. Duru zinaarifu kuwa Waziri Munya alikataa kutia saini stakabadhi hizo na kumwandikia Waziri wa Fedha Henry Rotich akimtaka asitoe fedha zaidi. DCI inaendelea na uchunguzi huku mawaziri wanne wakiwa wamehojiwa. Mel Miendo, NTV.